Sisi kama Golf Tanzania tuhitaji kujua kwamba ni jitihada gani au kitu gani kilipelekea kwa uongozi wa Golf Club kuamua kuchagua uongozi mpya.
Lugalo Golf Club sasa hivi inaendelea kukua siku hadi siku, na hapa tuna mchanganyiko wa wanachama. Tunao wanajeshi, tunao wanachama ambao si wanajeshi. Kwa hiyo tumeona kuwa ni vizuri zaidi tukawashirikisha wenzetu ambao si wanajeshi, nao wakapata uwakilishi katika uongozi wa klabu. Hasa hilo ni kubwa zaidi. Lakini pia kuwa na mtu mmoja siku zote saa nyingine inaleta shida. Yule mtu anapopata dharura tunakosa mtu kiasi kwamba kunakuwa na tunasema kuwa na vacuum. Kwa at least tumeona kuwa tukiwa na watu wawili wawili, awepo kwa mfano captain, awepo na msaidizi, competition secretary anakuwa na msaidizi, inatoa nafasi hata kama secretary kama hayupo, yule msaidizi anafanya kazi, hakutakuwa na mapungufu yoyote. Lakini njia moja kwa kuwapa nafasi ya kujifunza wanachama wengine wengine, anapotoka anapohamia sehemu nyingine, akifika kula anakuwa na uzoefu wa kuongoza klabu. Ndio.
Asante sana. Lakini ratiba kiujumla ya kutokana na COVID-19 mashindano yamekuwa ya machache. Kwa hiyo kuanzia sasa utaratibu utaendelea, utawapanga viongozi wao, utaratibu utaendelea, utakuwaje?
Ni kweli swala la COVID-19 limetuathiri kidogo kimichezo, lakini muda uliopo mimi nadhani tutautumia kadri iwezekanavyo, mashindano yote ambayo ilikuwa yafanyike mwaka huu tuyafanye, na tofauti itakuwa ni ndogo sana. Mashindano mengi sana yalikuwa yamepangwa kuanzia mwezi wa 5 kuendelea huko juu, na tutajitahidi kwa kweli, hakuna jinsi. Tutajitahidi kujibana kadri iwezekanavyo mpaka kufika Disemba ndio tumeshamaliza mashindano yote.
Asante sana. Lakini naomba nirudi nyuma kidogo kuuliza swali.
Asante.
Kule hapa kati kulikuwa kuna maombolezo ya aliyekuwa rais wa awamu ya tatu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini yeye ni mmoja wa mtu aliyeweka alama jiwe la msingi katika klabu ya golf ya Lugalo. Sasa tulitaka kujua klabu ya golf ya Lugalo pamoja na uongozi wake mmeanza kitu gani kwa ajili ya kumuenzi mheshimiwa?
Hayati Mheshimiwa Benjamin Mkapa ataendelea kukumbukwa sana na klabu ya golf. Kwanza kabisa alama aliyoiacha bado ni kumbukumbu tosha sana kwetu. Lakini pia nadhani wakati tunakimbizana kufanya hizi program, tutakaa kikao tuone namna gani tutamwenzi. Siwezi nikasema ni kitu gani tukifanya, lakini bado lazima tuweke alama aliyotuachia na sisi tukae tuongee tutamwenzi vipi kama klabu.